Hello guys, it's your boy Msela Media TV. Tuko na hapa msanii mkubwa anajiita XOXO.
XOXO.
Sasa nataka inafaa tuambie chanzo baini alianzaje music.
Nikianza mziki, mi ni entertainer, fully entertainer, multi-talented. So nilianza na dance, kuingia dance nikaona naweza roga hivyo hivyo, nikaanza tu mziki hivyo, nikaingia kwa mziki, nikaingia kwa MC. Zote zote sasa zikaletana, nikaanza kuact pia.
Osa, nataka nikuulize swali moja. Challenge gani ndio unapitianga upande wa muziki? Challenge.
Challenge ya mziki. Man, challenge ni kwa kila mtu. Unaona mimi kama msanii kitu inaniuma ni I do what people can listen to ama kitu yenye watu wanaweza penda, but venye inaweza wafikia ndio issue. Juu wewe msanii utafanya ngoma ushare the link ku contacts zako, promoter maybe akiamua kukusaidia, asipo ni ngori sana, unacheki. Juu utakuwa umeshare kwa wale watu contacts za kila siku, wale wasa wanakufollow kila siku, hivyo hivyo tu peke yake.
Sasa kuna swali moja nataka nikuulize. Uko na mchumba ama?
Kwa sasa hii sina mchumba, lakini atakaa mtu, mimi ni msee humble sana, si msherati kiplani, mi napenda hiyo moja. So ikiwa hiyo moja naekanga media yote inajua. Eh.
Sa ni msanii yupi ungependa ufanya naye collab hapa Kenya?
Hapa Kenya napendanga Arrow Bwoy. Sijui tu mbona napenda vibe ya Arrow Bwoy. Is somebody naona ako versatile kama mimi, anaweza fanya ngoma type yote.
Oh, sawa. Ningependa utume hata jambo, uambie jambo moja kwa Arrow Bwoy at least akusikie.
Arrow Bwoy. Arrow Bwoy aliniinspire sana the same way venye Nadia ameinspire sister yangu akakuwa star ka yeye. Sister yangu from kuimba ngoma ya Nadia kwa show fulani acapella ndio alipostiwa na Nadia na Arrow Bwoy the same way. So pia mimi tu the same way Arrow Bwoy ananiinspire sana. Message ni nikifika hapo juu Arrow Bwoy bana, hiyo ngoma ikuje kama tu hapo ya Chris Martin, hivyo hivyo.
Sasa nataka uambie mafans wako kwa social media unapatikanaje?
Napatikana kwa jina la XOXO Unique Soso. XOXO ni Soso Unique tu hivyo tu. Hiyo Soso ni XOXO. Unique ni English, Unique KE kila mahali.
Naona msanii umepiga look ingine kali. Sasa endako niambie look yako ina cost how much?
Full cost.
Full cost.
Sijapiga hesabu lakini naweza sema roughly juu juu.
Hebu tuseme tuanze na Digaga.
Digaga hii nilinunua 50 bro.
50,000. Alafu na chain ya shingo naona iko sawa kabisa.
Chain ilikuwa 3 but nikabagain nikapatiwa 28, 25, sikumbuki vizuri.
Alafu ingine nimeona toja.
Hii toja hii ni ya fundi mmoja tu, ule mmoja tu.
Toja inatisha.
Sijui kama mnaweza ukiangalia nguo unaona tu ni ya nani. Hii nimedesigniwa na huyu jamaa wetu hapa chini. Sijui kama mnamjua mwenye anajiita nani? Morgan Azedi. Unajua sisi tunajua na jina ya Morgan Azedi. Nyinyi mnamjua kama Kenyan Raw. Yeah. Morgan Zedi. Wa Steve Simple Boy. Na Alirex bado, si ndio? But Alirex is my guy. Tunafanya muziki pamoja, support.
Oh, sawa sawa. Asanteni sana kwa kuwatch. Hapa ni Msela Media TV na niko na hapa msanii anajiitwa Eso. Please naomba mwingie kwa YouTube yake channel, msubscribe, mfollow TikTok kila mahali.
Kabisa kabisa.
Big up.